Bwana Yesu apewe sifa. Je, amani ipo? Najua siku ya leo ni siku nzuri. Kila yoyote yule atakayekwenda kufungua masikio yake atapata kubarikiwa. Semeni amen. Nadhani kwa muda huu ambao tunaoelekea ni muda ambao Yesu alikwenda kuzaliwa. Na Yesu wakati alikwenda kuzaliwa, saa zingine wewe na mimi hatujajua shabaha kuu ya Yesu kuja kuzaliwa. Kwa hiyo ni lazima tutakapofikia siku hiyo ya kwenda kuzaliwa kwa Yesu, tukuwe tumekwisha kuelewa hizo shabaha ambazo zimesababisha Yesu kuja kuzaliwa. Hatutaki Mkristo wa Pentekoste afike njiani wamuulize kwa nini Yesu alizaliwa ashindwe kujibu. Ni lazima Mkristo awe mwenye kufahamu kwa nini Yesu amekuja kuzaliwa. Siku ya leo tutaenda kufundisha neno hilo ambalo linasema shabaha na mazumuni ya Yesu kuja kuzaliwa. Semeni amen. Walio wengi hapa tukisema tuulize hawatatoa jibu, lakini kupitia Roho Mtakatifu naamini ya kwamba atakuongoza na utafahamu shabaha kuu ya Yesu kuja kuzaliwa. Bila kuanza neno letu, naenda kushukuru baraza ambalo limeenda kuona kwamba siku ya leo nitasimama hapa na kutoa neno. Mungu awabariki. Pia Mungu aende kuwabariki Wakristo wote ambao wamefika kwa siku ya leo, waende kubarikiwa. Leo tunaenda kugusia sababu kuu ya Yesu kuja kuzaliwa. Na hizo sababu tutaenda kuzikuta ziko kwenye maandiko. Ningeomba kila mtu kama uko na Biblia yako ushike Biblia. Saa zingine tutaenda haraka haraka kwa ajili ya muda. Tunaenda kuangalia shabaha na mazumuni ya Yesu kuja kuzaliwa. Tukiangalia kwenye kitabu cha Waebrania, kitabu cha Waebrania 2:14-15 inatuambia nini? Yule mwenye kuwa tayari atusomee
Tunasoma Waebrania 2:14.
hadi 15 inasemaje?
Tunasema hivi. Tunasoma Waebrania sura 2:14 hadi 15. Neno linasema hivi: basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. 15. Awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu na ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ni shabaha kuu zaidi ambayo imesababisha Yesu kuja kuzaliwa hapa ulimwengu. Heti wale walipozaliwa, wale watoto wadogo walizaliwa, naye alikuwemo. Wakati walikuwa wakiwinda watoto wadogo, naye walikuwa wakimtafuta, lakini hakuonekana. Kwa sababu ya nini? Hawakumjua. Watoto walikuwa wengi sana, lakini maandiko yanasema naye alikuwa katikati ya wale watoto. Mungu alimficha kwa sababu halikuwa na shabaha fulani, na shabaha ambayo alikuwa nayo ni ya kuya kumwangamiza huyu Ibilisi, kwa maana Ibilisi anatesa kila yule yeyote anayemwamini Mungu. Yeye Ibilisi, ukishaamua leo mimi nitamtumikia Bwana, ujue ya kwamba Ibilisi atakuwa anatembea yuko na wewe muda wote ule. Lakini neno linasema nikamtuma Yesu hawe ndani ya wale watoto wadogo kwa ajili aje akamharibu Ibilisi.
Yaani ulalapo uendapo sehemu yoyote yuko pamoja na yeye, kwa sababu hakuachilii wewe ambao umekwisha kuokoka. Anakulinda mchana na usiku, na ndio kwa maana unalala na unaamuka. Anamkinga huyu ibilisi asipate mlango haizo wa kupenya kwa ajili aje akutafute wewe, haja akutafune wewe. Na ndio kwa maana ilienda kuonekana haja katika watoto wachanga na mtu yoyote asimfahamu. Ukiangalia kwenye kitabu kingine kinasema heti ibilisi tangia hapo kale alikuwa anatenda dhambi, na dhambi alikuwa anatenda hakuna yoyote ambaye angeliweza, lakini ikabidi Mungu amtume Yesu kwa ajili ya kuja kumwangamiza ibilisi. Na Yesu alipokuja ni lazima tuwe tayari kwa kumpokea, lakini wewe na mimi tunashindwa kumpokea kwa ajili ya matendo yetu. Ni lazima tuangalie namna gani utabadilika. Je, nikibadilika huyu Yesu atanipigania? Huyu Yesu alikuja kunishindia mimi? Lakini tunashindwa kubadilika, tabia zetu zile mbovu tunaendelea nazo, na wakati tunaendelea nazo tayari hatazaliwa kwa ajili yetu. Lakini maandiko yanasema amekuja kuzaliwa kwa ajili yetu sisi ambao tumekwisha kuokolewa. Na tukiangalia kitabu cha Yohana 6:44 kinasema eti tuamini, nawaambia yeye anayeniamini eti yuko na uzima wa milele. Yaani Yesu alikuja kuzaliwa kwa ajili ya wewe na mimi tumwamini. Lakini walio wengi mpaka sasa tunashindwa kumwamini huyu Yesu wetu. Kuna mtu mpaka sasa ukimwambia kwa ajili ya Yesu anapingana naye. Anasema hapana, huyo si ni yule tu mwigizaji, si ni nani? Lakini yule amefuata maandiko ambayo yameandikwa akaigiza. Lakini tuna Yesu mzima ambaye ni mwana wa Mungu ambaye alikuwa kuzaliwa kwa ajili yetu, ambaye maandiko yanasema eti tumwamini yeye. Hakuna mwingine ambaye tunaweza tukamwamini. Wengine wanaamini uchawi, wengine wanaamini ukahaba, wengine wanaamini uongo, wengine wanaamini umbea, wengine wanaamini usutwa. Yaani ni mambo mengi sana ambayo watu wanaamini. Lakini neno linasema Yesu amekuja kwa ajili umwamini yeye. Usiamini mtu mwingine bila yeye. Hiyo nayo ni shabaha kubwa ambayo ilituma Yesu anakuja kuzaliwa hapa ulimwenguni. Msomee kitabu cha Luka 2:10 tusikie anasemaje, 10 hadi 11. Luka 2 mstari wa 10 hadi 11 unasemaje?
Unasema hivi, Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu 2:10 hadi 11 inasema hivi: Malaika akamwambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. 11. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Amen.
Amen. Tunasikia maandiko vile yanatuambia vizuri sana. Kwa nini uendelee kuabudu aidha kuamini miungu wakati Mungu amekwisha kumtumana malaika haja tuletea habari ya kwamba kuna mtoto ambaye amezaliwa, na huyo mtoto ndiye ukombozi wetu. Huyo mtoto ndiye anakuja kumvunja ibilisi. Kwa nini wewe na mimi tusimwamini? Maandiko yanasema vizuri sana, toa hofu ndani mwako, toa mashaka ndani mwako, toa kile chochote kinachokuvuruga, kwa maana Amekwisha kutuma mwanaye kuja kuzaliwa kwa ajili ya kuokoa wewe na mimi. Na ndio kwa maana maandiko yanasema tusiogope. Lakini mpaka sasa tuko na woga ndani mwetu. Semeni amen. Kwa nini tuko na hofu ndani mwetu? Bwana, ni kwa nini unamuogopa mchawi? Lakini anasema tusiogope. Usimwogope mchawi, usiogope mtu yoyote. Kwa nini? Kwa sababu amekwisha kutuma mwana kuja kuzaliwa kwa ajili yetu. Ni lazima umwamini tu, na ukimwamini yeye yu pamoja na wewe. Utembeapo hata kuacha, ulalapo hata kuacha. Na ndio kwa maana malaika aliamua kuja akasema tusiogope. Alituletea sisi ujumbe kwa sababu aliona tulikuwa na hofu sana, tulikuwa na oga ndani mwetu, na ndio kwa maana aliona aje tuletee habari tusiwe tunaogopa. Lakini kwa ajili ya maombi kuwa madogo ndani mwetu, tunatembea na oga, tunatembea na mashaka. Lakini neno linakwambia siku ya leo tusiogope, kwa maana yeye yu pamoja na wewe. Popote pale unapoenda, jaribu kumwomba. Ukienda kazini umuombe, kwa sababu yeye anakuongoza, kwa sababu yeye anakulinda. Majaribu ni mengi sana, lakini kwa kuwa yeye alikuja kwa ajili ya kutulinda sisi, ndipo majaribu anaenda kuyaondoa. Lakini anayaondoa kupitia imani ambayo unayo. Kama imani yako ni ndogo, hawezi kuyaondoa majaribu. Lakini anakuambia usiogope. Semeni amen. Jaribu kutembea na yeye kwa sababu yu pamoja nasi. Tukiangalia maandiko kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza 1:15 inasema, hacha tuangalie kwanza kitabu cha Yohana 12:46 inasemaje? Tunazungumzia shabaha ya Yesu Kristo kuja kuzaliwa. Njoo neno tunazungumzia. Yohana 12 tunasoma mstari wa 46.
Inasema hivi, Injili ya Yohana 12:46 inasema hivi: mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aaminie mimi asikae gizani. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Neno linasema vizuri sana. Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu. Huyo ni nani? Ni Yesu. Yaani amekuja haje akuwe nuru ya ulimwengu. Na yeye kuwa nuru ya ulimwengu kwa wale wote ambao wanaomwamini watoke kwenye giza. Kwa sababu ile uongo wako ile inakupeleka gizani. Lakini anasema nimekuja kuokoa wewe ambaye ulikuwa sutu, ambaye ulikuwa umbea, utoke kwenye umbea wako ufanye nini? Umwamini. Na ndio kwa maana Yesu amekuja. Ukiangalia watu wengi kwa sasa hawana kazi nyingine. Kazi nyingine ni kusema wengine tu. Yaani ile kusema mtu ajiunge na mwenzake, hawa urafiki naye, hawa msaidizi wake, vinashindikana. Unakutanisha manyumba, mke na mume ni mangumi. Watoto hawaheshimu wazazi. Mzazi akimwambia fanya hivi, mtoto ajali. Kwa sababu amekwisha kuerevuka. Mzazi akimkataza mtoto acha kuvaa suruali hivi, mtoto asikii. Lakini yeye anasema hivi, mimi ni nuru. Mimi ni nuru ya ulimwengu kwa wale ambao watakaoniamini. Kama wewe bado ungali gizani, ni lazima utoke ufuate nuru, kwa sababu kule kunapokuwa nuru Ndipo kuna vitu vizuri. Lakini tulio wengi tunaacha nuru, tunaenda kwenye giza. Na ukiangalia katika giza kuna mambo mengi sana. Mnajua saa zenyewe mchawi anakuwa na wanga ni usiku. Mnajua mara mingi mlevi anakuwa analewa saa ngapi? Ni usiku. Mlevi sio saa zote, siamini na hiyo, kwa sababu ukiangalia maabara mingi zinafungua usiku. Kila kitu kibaya kinafanyiwa usiku, kila kitu kinafanyiwa usiku. Lakini yeye anasema ni nuru, ni lazima tutembee kwenye nuru, tuachane na mambo ya giza, kwa sababu mambo ya giza hayatupeleki sehemu yoyote. Kama wewe unamwamini huyu Yesu, kama vile amesema hapa, mimi ni nuru kwa wale wanaoniamini mimi, ni lazima umwamini na umkubali. Hapana mguu mmoja huko kushoto mwingine kuume, hapana. Ni lazima utembee njia moja. Ukitembea njia mbili, miguu itafanya nini? Itapasuka. Kwa sababu njia vile uko unaenda na njia inanenepa, kwa sababu ni njia mbili. Unaisia zitaenda pamoja? Hapana. Ni lazima ziende na nenepa. Na vile uko unaenda na miguu itafanya nini? Itapasuka. Na hapo tayari unavuna alama ya nini? Ya dhambi. Kwa hiyo ni lazima tuende kwenye nuru, kwa sababu tukitembea kwenye nuru, yeye yuko pamoja nasi muda wowote ule. Kwa nini umbea wetu tusifanye kwenye nuru? Kwa nini? Kuko mwata nipa jibu. Umbea wanaofanya kwenye giza. Kwa nini wanafanya kwenye giza? Unakutanisha wanakaa watu hawa wawili. Wakisha kuwa wawili wanaanza umbea, wanafichama pasikuwa mtu mwenyewe atapita aje afanye nini? Asikie yale wanayoongea. Kama wanamteta Bonane, bakiona mimi niko napita, watafanya nini? Watasema nyamaza kwanza. Unajua jana kweli tulienda kanisani tukasali vizuri sana. Bonane sasa wakati mimi napita nasikia salishaenda. Ewa Bonane ni hatari. Yaani wanarudilia ile kesi tena. Yaani wanafanya na wanajificha, wako kwenye giza. Wanashindwa kuyafanya wazi. Kwa nini usije kanisani, baada ya kuja kanisani uanze kunisema mimi? Useme watu wote wasikie. Lakini kwa kuwa ndani mwako muko giza, ndio inakutuma wewe uende fanya nini? Uende fichana. Unakutanisha hata wamwizi nao ni vile vile. Unakuta anajificha miaka mingi, yuko anapangilia, ule mtu nitaenda muiba namna gani? Yule mtu nitafanya nini? Wakati atokea kuona mambo yake anatafuta kamilika, anasema acha niende nifanye nini? Niende niibe wakati wale watu hawapo. Yaani kila kitu wanapenda wakifanye kwenye giza. Lakini yeye anasema mimi ni nuru kwa yule atakayeniamini mimi. Lakini kama umwamini utaenda wapi? Yaani wewe utakuwa unatembea kugiza, unaenda kumaombi ni bure, unaenda kumkesha kila aina ni bure, unaenda kila mkutano ni bure. Kwa sababu mambo yako yako wapi? Kwenye siri. Lakini jaribu kuyaondoa, umwamini huyu Yesu, kwa sababu yeye ndiyo ukombozi. Nuru imekuja, lakini watu bado tunapigana kwa ajili ya makadi za benki, na nuru ilishakuja. Kwa nini sasa? Na wakati ushampokea huyu Yesu, na yeye amekuja kwa ajili ya kutuletea nuru, na anasema tumwamini, na tunasema ya kwamba sisi tunamwamini. Nikikuja kwa mzee Kayaba hapa, anasema yeye anamwamini Yesu, lakini wewe angalie kadi ya benki ni yake peke yake. Kwa nini? Yaani wewe ambao bado ngana ile roho ya vile, yaani bado nuru hayakuja ndani mwako. Lakini nuru Kutia ndani mwako, hayo yote utasahau, kwa sababu kinachotuongoza sisi ni maandiko, na wakati maandiko yanakuongoza ni lazima uende sawa sawa na maandiko,
Amena.
kwa sababu mwenyewe anasema ukishaona umekosea, umeenda ukajitenga benki wewe na mke wako, aidha wewe kama niseme na nani yako, wakati unajitenga tayari umekisha kukosea, lakini maandiko yanasema rudi ukafanye nini? Ukaombe msamaha. Ukienda kuomba msamaha, vile vyote inafanya nini? Vinaisha.
Amena.
Lakini wengine wanabakiliaka vile tu, na paka vile atakufa na kadi kwenye ataenda Bwana atajuaka. Sasa utaenda wapi? Tujiulize jameni, tunajiita ni Wakristo, tunamwamini huyu Yesu. Na wakati tunamwamini, yaani amekuja akatuweka pamoja. Kwa sababu maandiko yamesema pale ambapo yeye yupo na mimi nipo. Lakini tunaanza kujitenga. Na maandiko yanasema sio yeye, sio mwanadamu ndiye aliyewaunganisha wawili, ni yeye. Lakini sasa ni yeye ndiye ameleta mawazo ya kutenganisha hiyo benki, ni Ibilisi. Na wakati mwenyewe amekuja tena kufanya nini? Kumvunja huyu Ibilisi. Ni lazima tuangalie namna gani tunaweza tukaishi, namna gani tunaweza tukatembea na hii nuru. Yaani utembee na ulimwengu watu waone ya kwamba huyu mtu ana nuru. Lakini usikuwa unatembea na watu wa ulimwengu wanaona huyu mtu yuko na kiburi ndani mwake, huyu mtu yuko na uongo ndani mwake. Kuna watu washakuwa na alama. Umwangalie mtu kama ni mlevi, aliwahi kunywa pombe mbele akaacha. Umwangalie hata kosa alama. Umwangalie hata kosa alama. Hata kama alitumia Ukongo wapi, akakuja huku Afrika fasi yoyote, akakuya akaacha, atakuwa na alama. Alama yako mtambue, mwangalie kwenye macho saa zote. Ukimwangalia utajua. Na kama ukumuona kwenye macho, mwangalie hata sehemu ya mguu, hata kosa hata mvingo kidogo tu ambayo inaonesha. Yaani ni watu wanaanza tembea na wako na ile alama. Ni lazima waangalie namna gani wataitoa. Na mkikaa naye hautamtambua kama imepiga kidogo. Lakini kama wewe ni nuru, utajua huyu mtu ni mtu, huyu ni mtu fulani. Na watu wa ulimwengu watakuogopa kwa sababu ulishaokoka, kwa sababu ulishamjua huyu Yesu. Na ulishajua kwamba Yesu amekuja kuzaliwa kwa ajili ya kuniokoa mimi. Mambo ya ulimwengu achieni ulimwengu, na mambo ya Mungu tumupe Mungu. Itakuwa vizuri sana, kwa sababu yeye alishatuokoa. Mungu ametusikilia huruma, akaona hao wanadamu walikuwa wenye kufa, walikuwa wenye kuteseka kila kitu, lakini akaamua kumshusha huyu mwanawe kwa sababu ya nini? Aje tuokoe na mimi, tupate tukitembea, tunatembea tuko na raha, tukitembea tuko na fieri. Na ndio kwa maana unaona mtu akitembea wanasema ule mtu kweli. Si unaona huyu ndugu yangu Bonane huyu, ukiangalia mavideo ya mbele mbele ya zamani na vile sasa, sema pale, kwa sababu ni Bonane ambaye amekwisha kuokoka, kwa sababu ni Bonane anatembea na nuru. Angalau kuna majaribu kidogo kidogo, lakini Mungu anajua huyu Bonane wa sasa sio ndio yule Bonane wa mbele. Kuna tayari mabadiliko fulani ambao unakuwa, lakini utakuta jinsi nilikuwaka mbele na ni vile vile. Yaani kama mimi nilitiwaka sutwa ni vile vile uso wangu naendaka navo tu. Naendaka kote napoenda. Nikitoka mwa State naenda mwingine state, niko na yani unanifuata. Na wakati unanifuata ni lazima niuondoe. Na nikisha uondoa itakuwa ninatembea na ile nuru. Semeni amen. Kwa sababu tumepata neema ya kupata hiyo nuru ndani mwetu. Tukiangalia Timotheo wa kwanza mstari wa kwanza 15 inasema heti ni neno la kuaminiwa tena linastahili kukubaliwa kabisa, ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwengu awaokoe wenye dhambi. Heti ni neno ambalo tunabidi tuamini wewe na mimi, ya kwamba alikuja kuokoa watu hapa ulimwengu, na alikuja kuokoa wanani? Kuna mtu atanipa jibu?
Alikuja okoa kwa wale wasio muamini Mungu.
Kuna mwingine?
Mimi na wewe.
Ubarikiwe. Ukisoma maandiko hayo yanasema eti amekuja kuokoa wewe na mimi. Na ni vema na ni vizuri wewe uwe wa kwanza, kwa sababu ukimpokea na ukimwamini na ukubali ya kwamba amekuja kuokoa wewe, ni vema kuliko yule ambaye amejiweka kwamba huyu hakukuja kuniokoa mimi. Na huyo ni nani? Ni yule asiyekubaliana na maandiko, yule asiyekubali kutubu, yule asiyekubali kuokoka. Ndiye yule ambaye anaenda kukataa kwamba Yesu hakukuja kumwokoa. Mtusomee kitabu cha Timotheo wa kwanza tusikie inasemaje.
Sura ngapi?
1 tunasoma mstari wa 15.
Inasema hivi
Soma kama uko tayari.
15 inasema ni neno la kuaminiwa, ni neno la kuaminiwa tena la stahili kukubalika kabisa, ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Mnasikia vile amemalizia? Yaani kila yeyote atasoma kitabu, kila yeyote yule ni lazima aseme amekuja kufanya nini? Kuniokoa mimi. Yaani akukuja kwangu mimi tu, kila yoyote yule anayemwamini ni lazima amekuja kwa ajili ya kuokoa wewe na mimi. Lakini kwa wale wasiomwamini, hii andiko haliwahusu na watalizarau. Lakini kwa kuwa wewe ulishamjua Yesu, ni lazima uamini neno hili la Timotheo wa kwanza ya kwamba amekuja kuokoa wewe. Ulikuwa tayari umekwisha kufa, lakini amekuja kuokoa. Na katika watenda dhambi ni lazima kila mmoja aseme ni mimi. Hakuna siyotenda dhambi. Utakuta mzazi hata mtoto yamfaa kitu, unakutanisha anaanza mtukana, sema una kichwa. Na vile sio wazazi wa baba ndio tushakaonewa, wa mama wakitukana mtoto nguo angalia vile kisura iko kama vile baba yako. Yaani hauwezi sikia anasema seme ni kichwa kama vile mama yako. Anatukana tu kama vile la baba yako. Lusura kama vile baba yako. Je, ni baba ndio alimzala? Ni baba ndio alimuumba? Si ni Mungu? Lakini matusi yote yanatoka kwa mtoto mpaka agusie nini? Agusie baba yake. Tayari hiyo ni makosa. Na ndio kwa maana amekuja kwa ajili ya kufanya nini? Atuokoe wewe na mimi. Kwa sababu sisi ni watenda dhambi. Dhambi ni nyingi sana. Kwa sababu maandiko yanatuambia hakuna dhambi ndogo Na kubwa. Lakini walio wengi wanahisia kwamba yule tu ndio mtenda dhambi, yule tu ndio mtenda dhambi. Hapana. Ukienda sehemu nyingi wanayohubiri unakutanisha wanasema walozi, wavuta pombe, wavuta sigara, wakunywa pombe ndio watenda dhambi. So wanasahau ya kwamba kuna madhambi zingine ambazo zipo zikifanyiwa gizani, na zote ni dhambi. Na heri yule anayetenda dhambi zinaonekana wazi, kwa sababu dhambi zikishaonekana wazi, ipo siku watakiwa kushauria na unafanya nini, na unaenda kutubu. Lakini wewe unayefanya dhambi za kufichama ni shida sana, tena ni ole sana, kwa sababu unazifanya gizani, lakini unabakilia tu, yule anakunywa pombe, yule anakunywa pombe asiki yake, asiki yake. Wewe je, unanisema mimi nakunywa pombe na wewe huku bado haujaelewana na mke wako kuhusu kadi ya benki? Sina wewe ni dhambi hiyo? Kwa sababu maandiko yanasema hakuna dhambi ndogo na kubwa. Huku bado unanisema mimi mkunywa pombe, na huku bado kila siku wewe ni wakupiga mke wako, kila siku wewe ni wakutukana mke wako, wewe ni wakutukana watoto, na baadaye unanisema mimi kila wakati kukia kuhubiri hasa seme heti yule mkunywa pombe siki yake. Sana wewe ushaacha hilo lemavu, kwa sababu amekuja kutuokoa sisi sote. Ni lazima utoe kile ambacho kiko ndani ya jicho lako na baadaye utoe la nani? La mwingine. Lakini usijione ya kwamba wewe ni mwaminifu, wewe umekwisha kupokea nuru, umekwisha kupokea kila kitu hapa, na bado unamcheka mwenzako kule. Ni lazima ujue mimi ndani mwangu muna nini? Je, haya yote tunayoyataja, Yesu kuja kuzaliwa kwa ajili ya haya, je, kuna kile ambacho mimi ninachotenda kinyume ya hii? Kwa sababu angalia namna gani utabadilika, na ukibadilika utaona kila kitu kiko vizuri sana. Nakumbuka wakati tulikuwa kwenye mkutano ule, mtumishi akakuja akasema hivi, eti uangalie mapenzi wakati mlianza pendana mke wako kabla hujamuoa na sasa kuna ubadiliko, kuna mabadiliko. Wewe sasa muulize mke wako, wakati tulikuwa tunapendana hatujaoana, mbona ulikuwaka hivi? Na kwa sasa vile tumekwisha kuoana, kwa nini umebadilika? Tukakosa majibu. Akasema na ukienda kuuliza mke wako atakosa jibu.
Mimi siwezi kosa jibu. Jibu takosekana tuje. Nitamsomea.
Utamsomea nini?
Niliandika ajenda.
Jibu ni kidogo tu. Unajua jibu ni nini? Jibu akasema hivi, wakati ulienda kumchumbia mke wako, ulienda mchumbia mwenzako, ulimwambia nafanya nini?
Kupenda.
Nakupenda. Unasikia? Na mwanamke akasema je?
Kupenda pia.
Ndio. Yaani ilionekana kwamba mwanaume alipeleka mapenzi, mapendo, na mwanamke akaleta utii. Yaani tu ndio alikuwa jibu. Lazima mwanamke wakati yoyote yupo ajue kwamba yeye ni wa kutii tu, na mwanaume ni wa kupenda tu,
Mwanamke anaga mapenzi.
kwa sababu mwanaume ndio anaenda kupenda na wewe mwanamke ukatii.
Mwanamke
Yaani ndio vitu viwili tu vile ambavyo vinaonekana vinatuletea matatizo.
anadanganyika.
Tukishaoana tunasahau ya kwamba mimi mwanaume ndio naleta mapenzi na wewe ukanitii. Sasa baada ya vile vitu viwili kutuchanganya, ndio nakutanisha mnyumba mangumi kila wakati.
Pole sana.
Anataka kusema eti nabo wanapenda.
Yaani unakutanisha mnyumba atuelewani, atufanye kwa sababu ya nini? Mwanamke anasema na mimi napendaka. Yaani mwanamke ndio anaanza geuka mapenzi. Anasema ya kwamba walienda kwa wakaleta neno mapenzi. Kama nilikutanishaga mjia, si nilikwambia nakupenda? Si ndio vile bwanani? Nilikuati wakati nilikutanisha mjia, si nilimwambia nakupenda? Na yeye akafanya akakubali, yaani akatile neno lako. Acha kwambie nitakia kupatia jibu baadaye. Salisha ati vile mzee.
Ndio Biblia inasema mwanamke huwa hapendi bali anatii.
Sasa kushindwa kutembea na hizo neno mbili ndio zinatuletea matatizo mumanyumba. Lakini tukiyajua yale mumanyumba tutakuwa vizuri sana. Tutakuwa tunatembea na nuru ndani mwetu. Lakini tunashindwa kutembea nayo. Tunaenda kumaliza. Hata watusomee kitabu cha Yohana 6:38 tusikie inasema nini. Na mwingine utayarishie Waebrania 10 mstari wa 7.
Yohana
6:38
Inasema hivi.
ndiyo
na Waebrania 10 mstari wa 7.
38 imesema, kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niwafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Amen.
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 Waebrania nasemaje? Waebrania 10 mstari wa 7.
Hebreo sura 10 mstari wa 7 inasema hivi: ndipo niliposema, tazama nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikiwa, nifanye mapenzi yako Mungu. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Si mnaona hivi vitabu viwili vinafanana? Yaani Waebrania na Yohana vikaenda kutanana vyote viwili. Sijui kama umeelewa sehemu gani ambayo maneno yamekutanana katikati ya vitabu viwili. Amekuja kuyafanya mapenzi ya Mungu, sio mapenzi ya mwanadamu, hapana. Na wakati mtu anakuja kufanya mapenzi ya Mungu, hachagui huyu ni nani ni nani. Kama wewe umekataa kumwamini, ujue ya kwamba atafanya nini? Atakuacha, kwa sababu yeye ametumiwa. Na ni lazima na wewe ujisikie na kuwa huru ya kufanya mapenzi ya Mungu. Kwa maana kama vile wewe na mimi leo tunaishi ni kwa sababu ya huyu Mungu wetu, kwa sababu ametupenda. Na wakati alipotupenda ndipo alienda kutupatia huyu Yesu, na Yesu naye akakuja kufanya yale mapenzi ya Mungu. Na ndio kwa maana umeona Yesu ameponesha wachawi, vipofu, wanani, wale wote wamepona. Kama ulikuwa miaka mingi ulikuwa mchawi, lakini wakati ya Yesu alipokuja, kama ulimwamini ulifanya nini? Vyote vilungula. Kama ulikuwa kahaba, vyote vile vinafanya nini? Vinatoka. Kwa neno tu moja, kumwamini. Kama vile amesema, ukiniamini mimi ni nuru. Lakini bado tunafunga mioyo yetu. Usiamini yule anayesema toa toa utabarikiwa. Hapana. Kwa sababu njoo wengi, makanisa mengi ukiangalia kwa asilimia saa zingine 70 hadi 75 wote wako pale, toa utabarikiwa. Wanashindwa kuambia watu ukweli. Yesu amekuja kufanya mapenzi ya Baba Mungu, na lazima na sisi tufanye mapenzi ya Mungu. Na tukifanya mapenzi ya Mungu, utaona mibaraka ndani ya nyumba yako na utaona mibaraka ndani mwako peke yako. Lakini tunashindwa kubarikiwa kwa sababu tunaenda kinyume na mapenzi ya Mungu.
Ni lazima uwe na mimi tuangalie tunaanguka wapi na kwa nini hatumwamini huyu Yesu. Yeye amekuja kutimiza agano. Hakukuja kutoa lile agano ambalo lilikuwepo, hapana. Kwa sababu tangia kale walitabiri ya kwamba kuna mwana ambaye atabarikiwa, atazaliwa kuja kutuokoa sisi, na huyo atakuwa juu ya ulimwengu wote. Zilitabiriwa katika agano la kale. Na yeye alipokuja agano jipya hakukuja kuvunja agano la kale. Mpaka leo tunafundisha agano la kale mta lipo. Yaani yeye amekuja kutimiza yale ambayo wababu na mababu waliyatabiri. Wale ambao wewe na mimi tunafahamu waliyatabiri nini na yanaelekea kutimia, akakuya tu kuyakamilisha. Hiyo nayo ni moja ya shabaha ya Yesu kuja kufanya ni kuzaliwa. Utaenda kusoma kwenye kitabu cha Marko 10:45. Utaiona. Na tunasoma kitabu cha mwisho na njoo mwisho tunamalizia hapo. Waefeso 2 mstari wa 14 hadi 18. Na hiyo ndio itakuwa ukomo wa mafundisho yetu.
2.
Waefeso 2 mstari wa 14 hadi 18. Tusikie nasema nini.
Some barua ya Paulo mtume kwa Efeso sura 2:14 hadi 18. Nasema, kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akiyabomoa kibambazi cha kati kilichotutenga. 15. Naye akiisha kuondoa ule uadui wa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hayo wawili kuwa mtu mmoja, kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani. 16. Akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. 17. Akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali na amani, mliokuwa mbali na amani kwao wale waliokuwa karibu. 18. Kwa maana kwa yeye sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja. Amen.
Amen. Je, tumesikia maandiko? Yaani yanagusia neno hili amani. Yaani kama wewe na mimi leo tunacheza, waimbaji wanaimba leo kwa sababu wako na amani ndani mwao. Lakini yule ambaye anayetembea hana amani ndani mwake, yaani ukimwangalia utamtambua. Yaani mtu ni mzima, lakini anavyotembea utakuta anajua yule mtu anakosa kitu ndani mwake. Lakini yeye amekuja kutangaza amani ndani mwetu. Ni lazima wewe na mimi tutembeapo, tuendapo fasi yoyote, tuwe na amani ndani mwetu, kwa sababu tukiwa na amani ndani mwetu tutatembea na tuko na raha ndani mwetu. Kwa sababu ukiangalia katika maandiko haya, amani na upendo ni kama vile vitu viko sawa sawa, na vile vitu vikisha kuwa sawa sawa, utajikuta kama unavitimiza, unatembea huko vizuri, uko na raha yoyote ile. Lakini walio wengi wanakosa amani ndani mwao, na ndio kwa maana unakutanisha mtu yuko anatembea anafikiria vitu fulani hapa na hapa, maajali inatokea, kila kitu kinatokea, kwa sababu hatuna amani ndani mwetu. Yaani tunaishi katika manyumba lakini hatuna amani. Ukisema mtu akakuhadisia habari za manyumba, kila mtu ana mzigo huu. Yaani ni mzigo ambao unaweza ukajaa nyumba hii. Kwa nini usiutue? Wakati tulishapata amani, wakati amekwisha kutangazia amani.
Hiyo amani haikuja kwa ajili yangu mimi mwenyewe, imekuja kwa ajili ya kila mtu yoyote yule. Na wakati ilikuja kwa kila umoja, ni lazima tuipokee hiyo amani. Lakini usipokuwa tayari kupokea amani ndani mwako, ni vigumu wewe kuwa na mapendo na upendo na mapendo ndani mwako. Kwa maana neno linasema ni lazima tupendane. Hautanipenda wakati hauna amani. Lakini wakati uko na amani ndani mwako unajisikia uko sawa, lazima utampenda mwenzako. Lakini kukosa hiyo alama ndogo hiyo, ndio kwa maana unakutanisha watu wanaingia kanisa moja lakini ni maadui. Yaani tuko tunapigana sisi kwa sisi. Tunapigana kwa sababu ya kitu kidogo tu kinakosekana ni mwetu. Kubali kupokea hiyo amani, na wakati unapokea hiyo amani utaona upendo unajaa ndani mwako. Na wakati ile upendo unajaa ndani mwako, tayari umetimiza amani na utatembea fasi zote huko unajisikia vizuri sana, uko uhuru kwa kila kitu. Lakini bado tuko tunafungiwa. Na ndio kwa maana unasikia tunasema kila wakati fulani anakosa upendo, anakosa upendo kwa sababu ndani mwake hana amani, inamsumbua. Hautakiwa kuniambia eti mimi nimpende Justine wakati sina amani mwangu, ndani mwangu. Sitampenda kwa sababu niko na mawazo mengi ndani mwangu, niko na vitu vingi ndani mwangu. Justine alifanyaka hiki, Justine alifanyaka hiki. Lakini nikijisikia niko huru na Justine, tayari nitampenda. Lakini nashindwa kumpenda kwa sababu ndani mwangu hamna amani. Na waliosikia neno hili libaki kwangu na kwenu, na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tafuta kuwa na amani na watu wote, ili shina la machungu lisiinuke ndani yako likalete fitina, na baada ya fitina kutakuwa mauaji. Amen.
Amen.
Ukikosa amani, shina la uchungu litainuka ndani yako, utapata kuwa na fitina, na ile fitina italeta mauaji. Kwa hiyo tumeambiwa uwe na amani kwa Kristu. Yesu ameshakuja, amekuja, yeye ni amani yetu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli mhubiri ametuambia maneno mazuri, lakini ukichunguza sasa katika maandiko matakatifu kama alivyotuambia mhubiri wetu, wengi tunapenda giza kuliko nuru, na yeye mwenyewe amekwisha kujitangaza kwamba mimi nimekuja, mimi nuru ya ulimwengu. Ulimwengu sio hivi vinyumba ambavyo tunavyoviona, hapana. Ulimwengu sio hivi nyumba ambazo tunavyovijenga kwa mikono yetu, hapana. Ulimwengu ni wewe na mimi. Sasa amekwisha kuleta amani yeye nuru, ili tutembee katika nuru yeye mwenyewe. Kwa hiyo tuangalie mienendo yetu, je, inafanana kutembea katika nuru? Tabia zetu zinafanana kutembea katika nuru ile? Wengi hatupendi kabisa kutembea katika nuru kulingana na nini? Tabia zetu, matendo yetu, utazamaji wetu. Ndio maana anasema kwamba sikuja kutengua mimi, sikuja kuvunja chochote kile mimi. Ndio maana tena akasema hivi, ukitazama tu kwa kutamani tayari umekwisha kuzini. Ukaangalia tu hivi tu tayari. Kwa hiyo ndio maana anasema kwamba wengi wanaacha kutembea katika nuru, wanachagua giza.
Je, hivi nilivyo mimi niko sawasawa katika nuru? Na kama hauko sawasawa katika nuru, basi ni wewe mwenyewe kupiga hatua. Sitakuita hapo, bali wewe mwenyewe angalia, nipo sawasawa mimi katika nuru. Na kama hauko sawasawa katika nuru, basi nenda nyumbani, piga magoti, piga hatua, mwambie Mungu, sipo, nimeshajisikia mimi sipo katika nuru tena, nimeisha kuwa katika giza. Kwa hiyo nikaribie, unisamehe, niingie katika nuru yako. Na atakusamehe, maana yeye mwenyewe si mwingi wa hasira, hapana. Kwa hiyo fanya, piga hatua ili umrudie Mungu wako, ili utembee katika nuru
Usifiwe Yesu Kristo,
Wadhaifu, wagonjwa wainue mikono.
Wagonjwa,
Karibu mwalimu Machungu kuombea wagonjwa.
wagonjwa, wagonjwa, muweke tayari mawazo ili tukusanye nia zetu mbele za Mungu tuyashtaki, si ndio? Baba, katika jina la mwana wako Yesu Kristu, wenye mwili wanakuja mbele yako na shida, wanaoumwa, wanaoteseka. Bwana Yesu, wewe ndiwe Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, tegemeo letu ni wewe. Bwana Yesu, ulipokuja duniani ulikuja na karama ya uzima, ukaleta uponyaji, ukatembea Betsaida, ukaponya watu, ukakuta watu hapo wako kwenye ziwa la Betsaida wakitakaswa na malaika. Lakini ulipokuja ulianza kuwaambia wale wadhaifu kwamba jitwike godoro zako, nenda zako, sababu wewe ulikuja na uzima, ukaja na karama ya uzima ndani ya wanadamu. Na mwanadamu anapoonewa na Ibilisi, wewe tunakulalamikia, kwa sababu ulipopaa mbinguni ulisema bado mimi ni muombezi na waombea kwa Baba. Bwana Yesu, uwasaidie wenye shida, wenye magonjwa mbalimbali, wamekuwa hapa mbele zako, wababa na wamama, watoto wana homa mbaya. Tazama, homa ya vikohozi inasumbua, homa ya mafua inasumbua, gripe zinasumbua, mwili kuuma unasumbua, wagonjwa wa madiabeti, wagonjwa wa tasio, wagonjwa wa bronchite, wagonjwa wa migongo, wagonjwa wa macho kuuma, wengine masikio yanauma, wengine vichwa vinagonga. Katika jina la Yesu tunashtaki magonjwa, tunashtaki kusudi za mwovu, tunaalika jina la Yesu takatifu lipatao kuleta utakaso, lipate kuwatakasa wote wenye kutaabika mahali hapa. E Bwana, twahitaji nguvu zako zitende kazi, maana karama zako hazina majuto. Twaamini wote watatoka hapa wamepata nguvu, wamebadilishwa, nia zao za magonjwa zimekoma, na wapate kukusifu na kukutukuza, kwa maana magonjwa hayawezi kukutukuza Baba wa mbingu, bali mwanadamu atakutukuza kwa makuu na maajabu unayomtendea. Wajawazito wasaidie wapate kuzaa kwa neema yako, vidogo vilivyomo tumboni vitembee kwa neema yako. Mafuta ya Roho Mtakatifu wapake, wanyonye maziwa safi katika vifua vya mama zao. Watoto wadogo hao wabariki Mungu, uwape dawa. Tazama watoto wadogo wanatembea ovyo, wanakula visivyojulikana, lakini kwa neema yako Mungu uwakinge na balaa, uwakinge na mikoshi, uwakinge na tauni. Ewe Yesu wa uzima, Utende uzima wako kwa watu wako, utembelee wote walio kwenye vyumba vya maombi, wengine kwenye mahospitali, wengine wanalala manyumbani, uwaguse Bwana, usimupitie mtumishi wako, amekuwa hapo akiteseka, unamjua na kumfahamu, kwani ameleta hitaji lake la siri. Bwana Yesu msaidie, umubariki, Muumba wa utukufu. Kumbuka wote, wengi wamekuwa na shida za maaksidenti, wamepata maumivu ndani ya viungo vyao. Yesu wasaidie, uwatibu na kuwaganga wapate kupona. Ee Yesu, tunakuhitaji, tunatumaini kwako kwamba yoyote yale utatenda. Tazama kusudi baya za mwovu zinazokuja kule mbele, utazikinga, utazizuia, uzuie balaa, uzuie maksida, yote twafunga kwa jina la Yesu. Mungu wetu, hewa chafu zote twazibana katika utukufu wako. Wewe ni Mungu usiyebadilika, ulitenda jana, unatenda leo, hata milele utaendelea kutenda. Twakuamini na tunakusudi na wewe kwamba siku moja tutakuona Kristo, na siku utakapokuja kutawala, magonjwa na shida zote zitakoma. Wanadamu watakuabudu, lakini mlango wa magonjwa hauwezi kukuabudu Mungu. Tunaamini hivyo katika jina la Yesu, amen.